Bwana, betri ni kitu muhimu sana kwenye simu, ambapo watumiaji wengi wa simu wanapenda simu zao zikae na chaji kwa muda mrefu, lakini hali hiyo huwa inashindikana. Mojawapo ya sababu ambayo inapelekea betri nyingi za simu ziishe chaji kwa haraka ni kutokana na uwepo wa program, yani application ambazo zinatumia zaidi betri ya simu zetu, na hizi application huwa tunazitumia mara kwa mara katika shughuli zetu za kila siku. Nitaanza kwa kukutajia orodha ya app hizo moja baada ya nyingine, na kisha baada ya hapo nitazitolea ufafanuzi ni namna gani zinaongoza kwa kumaliza chaji ya betri ya simu yako. Zifuatazo ni baadhi ya app ambazo hutumia zaidi betri ya simu yako. Application ya kwanza ni Fitbit, inafuatiwa na Uber, Skype, Facebook, Instagram, Tinder, Bumble, Snapchat, WhatsApp, Zoom, YouTube, Telegram pamoja na LinkedIn. Baada ya kukutajia application hizo, acha nikupatie ufafanuzi ni kwa namna gani zinamaliza chaji ya betri ya simu yako. Jambo moja ni kwamba hizi ni program ama apps ambazo hutumiwa zaidi mara kwa mara na watu wengi, na kila mtumiaji wa simu ana app hizi zaidi ya moja kwenye simu yake. Lakini ukweli ni kwamba application zote hizi kwenye simu yako, hata kama hujazifungua, huwa zinaendelea kutumika pasipo wewe kujua, yaani zina run on background. Hivyo hutumia sana betri ya simu yako bila ya wewe kujua na wala bila hata ya wewe kuzitumia. Tukianza kwa kufafanua app za mitandao ya kijamii, yani social media app, ni kwamba kati ya application zote ambazo nimekutajia zinazotumia zaidi betri kwenye simu yako, kuna program sita ama application sita za mitandao ya kijamii ambazo ni Facebook, Instagram, Snapchat, YouTube, WhatsApp na LinkedIn. Application zote hizi sita hutumia vipengele mbalimbali kwenye simu yako kama vile photo, wifi, location pamoja na microphone. Vipengele vyote hivi huwa vinafanya kazi kwenye app hizi pindi ambapo wewe huzitumia application hizo. Sasa tutakufahamisha jinsi gani unaweza kuzuia programu hizi zisiweze kutumia zaidi betri ya simu yako. Njia ya kwanza, unaweza kuamua kuzizuia zisifanye kazi pindi ambapo huzitumii, yaani kwa kuturn off background activity. Njia ya pili ya kuweza kuzuia app hizi zisitumie zaidi betri ya simu yako ni nenda kwenye simu yako ya Android kwenye upande wa setting, kisha nenda sehemu ya kusearch, kisha andika battery optimization au optimize battery usage, na baada ya hapo itakuletea majibu, na kisha bonyeza optimize battery usage, na kisha chagua program ama application unayotaka kuizuia, kisha bofya optimize. Na mpaka hapo utakuwa umezuia app hizi kutumia zaidi betri ya simu yako. Na njia ya mwisho ya kuweza kuzuia app hizi zisitumie zaidi betri ya simu yako ni kuwa kama kuna app kati ya hizo nilizozitaja hapo mwanzo ambayo hauitumii katika shughuli zako za kila siku ama hauna matumizi nao sana, basi unaweza kuifuta ama kui-uninstall ili isiendelee kutumia zaidi betri ya simu yako. Hizo zilikuwa ni baadhi ya njia pekee ambazo unaweza kuzitumia kuzuia application hizo zisiweze kutumia zaidi betri ya simu yako. Mpaka hapo nina imani utakuwa kuna kitu umejifunza. Kati ya app hizi zote nilizokutajia, ni ipi ambayo wewe unahisi na kumalizia zaidi chaji ya betri kwenye simu yako? Tuwekee majibu yako ama komenti yako hapo chini, na endelea kufuatilia TeknoKona kwa update nyingine nyingi zaidi za kiteknolojia.